La ilaha illa, kinainuliwa kidole wakati wa neno illa, ndiyo muda wa kuinua kidole. Utainua kidole na macho yako yatahamia hapa, sio? Hiyo ni sunna ya pili, yani dawamu nadhari ila maudhui sujudi. Sunna ya tatu niliitaja jana, inaitwa atawajjuhu au duaul iftitahi, ni ile dua ya kufungua sala. Ukishatoa takbira, kuna dua ya kufungua sala, na nyote mnaijua, nyote mnaijua. Msione haya, kuna zile aibu za kishetani, yani hujui, unaona ndo nitaonekana mie bogus kabisa, watu wote mimi ndo sijui kitu. Hii sio timu ya mpira wala siasa, mambo ya Mungu haya, na yanakufaa we mwenyewe. Jamani, ukishatoa takbira, kabla hujaanza visomo, kuna dua inaitwa duaul iftitahi. Hebu semeni. Jina lake nyingine inaitwa tawajjuhu. Hebu semeni. Hiyo ni sunna, ina usomwaji wake wa urefu, na hawa mabwana wanajua, na kuna kuisoma kifupi. Sasa fuataneni na mimi kidogo, semeni hivi: Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bihamdihi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Ndiyo inavyosomwa kwa kifupi, na nadhani kifupi ndio kizuri, sio? Kila Muislamu ajue ni sunna, unapata thawabu, anafurahi Mwenyezi Mungu kwa sababu umemfuata Mtume Muhammad. Hii ni sunna namba 3 niliitaja jana. Sunna ya 4 ni ile nia ya kuswali, ile nia kuitamka, inaitwa talaffudhu bin nia. Semeni hivyo, ni kuitamka nia. Sada Shafiia wal qawlu rajihi min madhhabi al-Imam Malik wal qawlu rajihi min imami al-A'zam Abi Hanifa an-Nu'man bin Thabit, wamekwenda kama kutamka nia ni sunna, na wamesema wazi wazi, msomeni Imamu Nawawi anasema an-niyatu mahalluha al-qalbu watalaffudhu biha sunna, nia mahala pake ni moyoni, au sivyo? Nia mahala pake wapi? Na kuitamka nia ni sunna. Tuna riwaya kutoka kwa Ahmad ibn Hanbali, wao wameona kutamka nia ni bid'a, na wametuandikia waziwazi an-niyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'a, nia mahala pake ni moyoni na kuitamka ni nini? Ni bid'a. Sasa sie tunosoma mwanzo mwanzo hapa, hatujafika mbali, tusishughulike na khilafu. Mie nakuelezeni kutamka nia, kule kuitamka ni sunna, halazimikiwi mtu kutamka nia. Tumeungana sote, Waislamu sote duniani tunaungana kuelewa kwamba nia inakaa wapi, ili hakuna aliyepinga. Tumetofautiana hapa kwenye kuitamka tu, lakini sote tumeungana kuitamka nia ni moyoni. Na nikaeleza haya maneno haya yalosemwa kutoka katika madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbali ya kwamba talaffudhu biha bid'a, an-niyatu mahalluha alqalbu wa talaffudhu biha bid'a. Maneno haya pia sio hadithi, haya hajawahi kusemwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhasil, sunna ya 4 ni kutamka nia, nilisema jana hapa. Sunna namba 5 inaitwa al-isti'adha. Semeni al-isti'adha. Jina lake nyingine inaitwa taawudhu. Semeni, ni kuleta neno a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ni sunna anayeswali akishamaliza dua ile tuloisoma hapo ya kufungua sala aseme neno gani? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kila ukisoma alhamdu kwenye swala ni sunna Usisahau audhu billahi minashaitani rajim, na dalili yake ni Qur'ani. Tumekwenda vizuri? Sunna tano tumeelewana. Naongeza ya sita leo. Sunna ya sita ni kunyenyua mikono wakati wa takbiratul ihram. Inaitwa raf'ul yadaini inda takbiratul ihram, ni kuinua mikono hivi. Hii ni sunna. Wanaoswali mnielewe, aliyenyenyua mikono wakati wa takbira swala yake imeswihi, na ambaye hakuinua mikono naye swala yake imeswihi. Asiyeinua mikono haambii swala yake batili. Unaweza ukasema tu usalli fardha almaghribi Allahu akbar bila kuinua mkono na swala yako imeswihi. Tofauti ya aliyeinua mikono na ambaye hakuinua mikono, aliyeinua mikono kapata thawabu, amepata thawabu kwa sababu hichi ni kitendo kimethibiti alikifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sisi tumekinaishwa na hadithi zilizokuja juu ya jambo hili. Kuna waliona hadithi hizi hazina nguvu, kwa hivyo mikono hawainui. Ni ndugu zetu, ni wenzetu, Mungu atuongoze sisi pamoja na wao. Sie tuloona inathibiti, basi sunna kuinua mikono wakati wa takbiratul ihram. Tunaelewana hivyo? Na ili sijatoka kwenye hii sunna ya sita, tuelewane. Sunna ya kuinua mikono juu inafanywa wakati wa takbiratul ihram, ile takbira ya kwanza ile inafanywa wakati wa kwenda kurukuu. Unapomaliza visomo unakwenda kurukuu, sio? Allahu akbar, unainua mikono, ni sunna. Halafu unainua mikono wakati wa kunyenyuka kutoka kwenye rukuu, inda rafi mina rukui, pia unainua mikono. Na inafanywa wakati wa kumaliza tahiyatu ya kwanza, unasimama kwa ajili ya kumaliza rakaa zilizobakia. Ukinyenyuka kwenye tahiyatu ya kwanza, swala yenye tahiyatu mbili, swala zote tano zina tahiyatu mbili kasoro swala moja tu, salatul fajri. Ni swala ya alfajiri peke yake ndio ina tahiyatu moja, zilizobaki zote nne tahiyatu zake ni mbili mbili. Tunaelewa hivyo? Ukimaliza tahiyatu ya kwanza, sasa unanyenyuka kumalizia rakaa zilizobaki. Ukinyenyuka ukisimama, pia ni sunna kuinua mikono. Humo tu ndio mahala pa kuinua mikono, usiinue popote pengine. Kuna watu wanainua mikono kila sehemu, basi ukiona hivyo ujue katunga huyo, kajitungia mwenyewe maskini, hakuna popote palipoandikwa habari hiyo. Sunna ya sita ni kuinua mikono na mahali pake ndiyo humo. Kwa hiyo sitoirudia tena hapo, tumeelewana? Na kuja sunna ya saba. Sunna ya saba ni neno amin, ni kuitikia amina baada alfaraghi min alfatiha. Ikisomwa alhamdu na imamu au na mtu anaswali peke yake, ikimalizika alhamdu kwa neno wala dhalin, ni sunna kusemaje? Amin. Nataka mjue kuitikia amina ni sunna. Aliyeitikia amina swala yake imeswihi, na ambaye hakuitika amina naye swala yake imeswihi. Swala haitobatilika kwa kuwa hujasema amin. Tuelewane, sisemi usiseme, na kuambia mambo ya sunna ambayo ukiawacha swala yako haiharibiki. Tunaelewana hivyo? Ni neno amin. Na amina ina matamko namna nne kwa lugha. Kuna kusema amin, au sio? Na kuna kusema amin, kuna kusema amin ile hamza ukaikata tu, au sio? Na kuna kuitia shadda ile mimu ukasema amin, nayo imo, ni amina. Na hiyo amina anaitikia imamu na anaitikia maamuma, ni sunna kwa imamu na maamuma. Tumeelewana hivyo? Na kusema kweli, mimi najua ile amin zisizidi haraka mbili, nyingi tatu. Sasa haraka sijui kama tunaelewana, ni kidogo tu amin. Pana watu kwa kuwa wamejua kuitika amina ni wajibu, ile amina inarefuka, maana mwingine mpaka pumzi inaisha anakopa nyingine jirani huku. Subhanallah, kidogo tu, kidogo tu. Ile amina ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni sunna namba 7, sio? Na kwenda sunna ya nane. Sunna ya nane ni kusoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha, qiraatu sura Au baadhi sura baada alfaraghi min alfatiha. Ukisoma alhamdu imemalizika, umeitika amin. Sunna namba 8 ni kusoma sura nyingine baada ya alhamdu. Tunaelewana hivyo? Haya, ile sura nyingine utakayosoma baada ya alhamdu mahala pake ni wapi? Ni katika rakaa mbili za mwanzo. Sura nyingine ni sunna isomwe katika rakaa mbili za mwanzo. Na hapa ikiwa unaswali peke yako, hakuna anayekusalisha. Ukiwa unasali peke yako, baada ya alhamdu ni sunna usome sura nyingine, lakini rakaa mbili za mwanzo. Rakaa mbili za mwisho au rakaa moja ya mwisho kwenye magharibi, sio sunna kusoma sura nyingine. Ukisoma alhamdu nenda karukui. Mnanifahamu hivyo? Sasa ikiwa unasalishwa kama tulivyofanya hapa, tumesalishwa sisi, wewe la kwako, imamu akimaliza kusoma suratul Fatiha, na wakati imamu anasoma wewe ulikuwa unamsikiliza. Imamu hasomi alhamdu na wewe unasoma. Pana watu mnawasikia huku nyuma, anamfuatia imamu nyuma, wanakwenda pamoja na imamu. Anaofanya hivyo kajitungia, yani katunga mwenyewe utaratibu ambao wala dini haijausema. Imamu akisoma Fatiha, wewe jukumu lako ni kumsikiliza. Ndo walivyoswali maswahaba wa Mtume nyuma ya Mtume, wamsikiliza Mtume. Akimaliza Fatiha imamu, ni zamu yako wewe kusoma Fatiha. Alhamdu yako inasomwa baada ya alhamdu ya nani? Ya imamu. Sasa imamu ukimaliza Fatiha yako, kinachofuata ni wewe kusikiliza sura nyingine anasoma imamu. Kwa maneno mengine, anayesalishwa na imamu huwa hasomi sura nyingine kama imamu anaisoma. Imamu akisoma sura nyingine huku nyuma, ni sunna wewe kumsikiliza nani? Imamu. Sura nyingine wewe acha, kaa kimya umsikilize imamu. Na kusikiliza Qur'ani ni jambo limethibiti kwenye Qur'ani yenyewe. Kisoma Qur'ani unatakiwa kusikiliza. Idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Imamu usisoma naye sambamba, lakini kwenye rakaa zile zinaswaliwa swala za kusoma kimya kimya. Unajua kuna swala ya alasiri sauti haidhihirishwi, kuna swala ya dhuhuri sauti haidhihirishwi, au sio? Kipande kile wewe soma alhamdu na sura nyingine, kwa sababu imamu umsikii. Utasoma sura nyingine wewe mwenyewe na utaisoma kwenye rakaa mbili tu za mwanzo, na nifahamu, rakaa zinazofuata za mwisho si sunna kusoma sura nyingine. Na hiyo sura nyingine itakayosomwa ni sunna kwa imamu asome sura nyingine, lakini aifanye fupi. Imamu asisome sura ndefu. Mtume Muhammad anasema, idha amma ahadukum an-nasa falyukhaffif fa inna fihim ad-dha'ifa wal-kabira wal-marida wa dhal haja wa idha salla li nafsihi falyutawwil ma shaa. Hadha lisanu nabiyil karim. Mtume anasema mtu yoyote akisalisha watu aifupishe swala yake, kwa sababu huku anaoswali nyuma yake kuna watu wana maradhi hawawezi kusali muda mrefu, kuna wagonjwa na kuna watu dhaifu kwa uzee, ule uzee hauwezi kusama muda mrefu, na kuna watu wamekuja wameacha haja zao waswali waondoke, au sio? Aifupishe swala imamu, lakini akiswali peke yake arefushe atakavyo, akiswali mwenyewe arefushe imamu atakavyo. Siku hizi mambo yamegeuka kidogo, mambo ni tofauti. Imamu akisalisha watu siku hizi, akishamaliza wala dhalin amin, sikiliza, Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, anaruka na Yasin, na kuna mwingine anapiga Bakara mpaka aya za 100 huko. Akiswali peke yake imamu huyo huyo, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, yeye ni inna a'tainaka wal asri, la kinyume. Mtume anasema akiswali mwenyewe arefushe swala, akisalisha watu swala iwe fupi. Mnanielewa? Sunna ya 8 ni kusoma sura nyingine baada ya sura tu. Tunakwenda pamoja? Nakwenda sunna ya 9. Sunna ya 9 ni kusema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim wa bihamdi kwenye rukuu.
Ile kusema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kwenye si ndio mnavyosema? Mkiswali mkirukuu mnasemaje? Mbona wengine wanaruka ukuta? Yaani anasubiri watu waanze kama anakwenda kwenda nao vile, amna. Twende tu vizuri. Mkirukuu mnasemaje? Mlioruka ukuta Mungu akusaidieni. Na nyinyi muingie ndani. Ni sunna ilo neno kusema mara tatu. Hapa unielewe. Aliyesema subhana rabbiyal azim wa bihamdi kwenye sala yake, swala imeswihi, na aliyekaa kimya hakusema kitu, swala yake imeswihi. Swala yako haibatiliki kama utainama ukakaa zako kimya, swala imeswihi. Mnanielewa? Kwa sababu zile tasbihi ni sunna ameiweka Bwana Mtume Muhammad. Swala ilipofaradhishwa, tasbihi kwenye rukui na katika sijida hazikuwemo, kulikuwa hamna kitu cha kusema mpaka ikashuka aya ya mwisho sura ya 56 inaitwa Suratul Waqi'a, inna hadha lahu haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Mtume akasema ijaluha fi ruku'ikum, hii fasabbih bismi rabbikal azim itieni kwenye rukuu zenu. Ndo tukasema subhana rabbiyal azim. Zamani haikuwepo. Kwa hivyo sunna ya tisa, ukirukuu ukasema subhana rabbi, ujue hapa unafanya sunna, sio hufanyi nguzo wala hufanyi sharti. Na ukiisoma hiyo umepata thawabu, umefaidika, lakini hukuisoma swala yako imeswihi. Mnanielewa? Hii ni sunna ya tisa. Na kwenda sunna ya 10. Sunna namba 10 ni neno samia Allahu liman hamida. Hili neno samia Allahu liman hamidahu ni sunna, si nguzo wala si sharti. Maana yake nini? Ukirukuu ukakaa kimya, halafu ukainuka kimya, ukusema kitu, swala yako imeswihi, kwa sababu neno samia Allahu liman hamida ni sunna, si wajibu. Aliyesema samia Allahu liman hamida swala yake imeswihi, na ambaye hakusema pia swala yake imeswihi. Tofauti yao, aliyesema kapata thawabu, amepata thawabu sana, kwa sababu amefuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninachokukomboa mimi hapa, usiyachukue mambo ya sunna kwenye swala yako we ukayafanya kuwa ni wajibu. Ndio ukombozi naukupa. Kwenye swala kuna mambo ni sunna, si wajibu. Wewe kwa sababu hutaki kusoma, hutaki kuuliza, utayafanya ni sunna, na mengine ni wajibu utayafanya sunna, mengine ni sunna utayafanya kuwa nini? Ndio ukombozi naotoa hapa. Neno samia Allahu liman hamida ni sunna, aliyelisema swala imeswihi, na aliyeliacha swala imeswihi, kwa sababu si sharti wala si nguzo. Tumeelewana hivyo? Na leo naishia hapa. Tutakutana inshallah kwa sunna mpaka swala imalizike. Ikimalizika nitachukua kingine. Wallahu a'lam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana nas'aluka kulla khair wa na'udhu bika min kulli shar ya azizu ya ghaffar. Allahumma akrimna bi nuril ilmi. Allahumma rabbana faqihna fid din waftah alaina futuhal arifin warzuqna ilmal anbiya'i wal mursalin waj'alna minal ulama'i al amilin wal awliya'i salihin الأئمة المهديين القائمين بحفظ ناموس الدين والقراء والمفسرين والفقهاء والمحدثين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.